Guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube, naitwa Happy Msale na leo tutakuwa tunajibu ile swali la hisa. Je, hisa ni nini? Karibuni. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni, ni kielelezo cha kiwango cha umiliki wa kampuni. Kwa mfano, labda kampuni ina hisa labda 1000. Wewe kama una hisa 100 kati ya zile 1000, inamaanisha wewe una 10% ya ile kampuni. Kwa hiyo ni mwanahisa kwa 10% ya ile kampuni. Na kama mwanahisa una haki kadhaa ambazo unazipata kwa kuwa mwanahisa. Kuna haki ya kuhudhuria mikutano mikuu, kuna haki ya kujua kampuni inaendeleaje, kuna haki ya kushiriki kwenye gawio kama kampuni inatoa gawio na maisha. Kuna haki ambao wewe kama mwanahisa unakuwa unapata kwa sababu wewe ni mwanahisa. Kwa hiyo ili uweze kununua hisa katika soko la hisa la Dar es Salaam, lazima upitie kwa dalali wa soko la hisa ambao anaitwa stock broker, kwamba huyu ni dalali. Yeye atakupa pia ushauri wa hisa za kununua za haya makampuni. Kwa hiyo kuna makampuni kadhaa kadhaa ambayo yako kwenye soko la hisa, mtakuwa mmeshayasikia labda kwenye redio, magazeti. Kwa hiyo ili kununua hisa kwenye haya makampuni lazima upitie kwa dalali wa soko la hisa ambao atakupa ushauri na pia atachukua vielezo muhimu kujua wewe ni nani. Ukishajaza hiyo form atakusaidia kununua hisa kwenye hizo kampuni. Makampuni huwa yakihitaji kuongeza mtaji wao, kuna namna nyingi ambayo yanaweza kuongeza mtaji wao. Namna ya kwanza ni kwamba anaweza kaamua kwamba anataka kuongeza mtaji wao kwa kuuza hisa kwa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo wakifanya hivyo wanaenda kwenye soko la hisa na kuna mamlaka husika ambayo inakuwa naenda, kuna vitu kadhaa ambao huwa wanahitaji kutoka kwenye hizi kampuni kabla ya kuruhusu haya makampuni yaweze kuuza hisa zao kwa umma. Na ukinunua hisa za hizi kampuni huwa unakuwa pia mwanahisa. Kwenye soko la awali kampuni inakuwa inaongeza mtaji wake kwa mara ya kwanza. Hapa hisa zake zinakuwa zinauzwa kwa watu au tuseme wananchi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inaitwa IPO. Hapo unaweza ukanunua hisa kwenye hii kampuni kwa mara ya kwanza. Kwa mfano labda nadhani miaka miwili iliyopita kwa kuna Vodacom ilikuwa inaingia sokoni. Kwa hiyo ilikuwa ni soko la awali kwamba unanunua hisa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ili kampuni ikisha kuwa inataka kuuza hisa zake inaenda kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na kwenye soko la mitaji, kuna vitu kadhaa ambavyo lazima waweze wakavitoa na wakavimaliza ili wao wanaweza kuuza hisa zao kwa wananchi kwa mara ya kwanza. Na wewe ukishanunua hisa zao unakuwa mwanahisa. Kwenye soko la awamu ya pili inamaanisha kwamba hapa ni kuuza kununua. Baada ya kampuni ikishaweza kuongeza mtaji wake kwa mara ya kwanza na hisa zake ziko kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, inamaanisha hapa watu wanaweza wakauza na kununua kwa namna yote. Na bei ya hisa kwa kipindi hicho itategemea na je, watu wengi wanataka kununua hizo hisa au watu wengi hawataki kununua. Kwa mfano kama kuna watu wengi ambao wanataka kununua, inamaanisha hii bei ya hii hisa itapanda. Kwa hiyo bei ya hii hisa itapanda kwa sababu watu wengi wanataka kununua, na kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kufanya bei ya hisa kupanda. Labda kampuni inafanya vizuri sana, kwa hiyo watu wengi watakuwa wanataka ili waweze wakapata labda ni gawio, kampuni inatoa gawio sana. Kwa hiyo kwenye hili soko la awamu ya pili kuna uza na kuuza. Kama unaona labda una hisa yako ambao labda unakuta haiuziki au bei imeshuka, na maisha labda kampuni inafanya vibaya sana na watu wengi pia hawataki kuinunua, kwa hiyo bei yake inashuka. Kuna namna nyingi ambayo ukishakuwa mwanahisa unaweza ukapata faida. Kuna namna mbili. Either unaweza ukawa umenunua hisa alafu bei ya ile hisa ikapanda. Bei ya hisa ikipanda inamaanisha kwamba wewe unapata faida kwa sababu mtaji wako umeongezeka. Au namna nyingine ambayo unaweza ukapata faida ni kwamba wakati wa kutoa gawio, kwamba wakitoa gawio na wewe ulikuwa mwanahisa unapata gawio, kwa hiyo unakuwa umepata hela za ziada. Haya ndio yote kwa leo. Kama una swali lolote kuhusiana na hisa unaweza ukaniuliza. Kama umeshawahi kununua hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam unaweza ukatuambia hapo labda ulinunua zipi na ulionaje. Kwenye video inayofuata tutakuwa tunaongelea faida na hasara za hisa. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali subscribe, na kama umelike hii video tafadhali like. Asanteni kwa leo. Kwaherini.